Taarifa nyingine zinaarifu kwamba utumizi wa sheria ya ugaidi kuwashtaki waandamanaji unaendelea kukosolewa na makundi tofauti kikiwemo chama cha mawakili nchini LSK. Aidha, idara ya mahakama inashutumiwa kwa kuweka faini ya juu ili kuachilia kwa dhamana washukiwa wa kosa la ugaidi waliokamatwa katika maandamano ya Saba Saba na yale ya Juni tarehe 25 mwaka huu. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu mengi.
Kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi kwa waandamanaji na watetezi wa haki za binadamu ni kinyume na sheria. Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Adhiambo anasema sheria ya ugaidi nchini haifai kutumika dhidi ya waandamanaji na watetezi wa haki za kibinadamu pasipo na ushahidi mwafaka unaoonyesha kwamba kulikuwa na njama ya kutekeleza ugaidi.
People engaging in peaceful protest does not amount to terrorism. It's excluded from the POTA Act unless they can show those intent.
Huku waandamanaji na watetezi wa haki za binadamu 71 wakishtakiwa na kosa la ugaidi wakati wa maandamano ya Saba Saba na Juni 25, idara ya mahakama inakosolewa kwa kuweka dhamana ya juu dhidi ya washukiwa.
And now it's the use of the POTA Act to ensure that these persons who engage in protest are frustrated into the criminal justice system.
Aidha, idara ya upelelezi nchini DCI, afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na idara ya mahakama zimekosolewa kwa kutumia visivyo matamshi ya Jaji Mkuu Martha Koome na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen kuhusu matumizi ya sheria ya ugaidi dhidi ya waandamanaji.
The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism.
Even the DPP yesterday in his statement says that they took cue from the statements that were made by the Chief Justice.
If you finance some people to carry machetes, crude weapons, petrol bombs, to destroy people's property and government installations, what is that called? It's called terrorism.
Seth Olale, Runinga ya